Hello, karibu katika video namba 2, ambapo hii video namba 2 tunakwenda kuangalia utengenezaji wa database yenyewe. Video namba 1 tulikuwa tunaangalia namna ya kufungua, kunavigate mpaka kufikia sehemu ya database operation. Video namba 2 tunakwenda kuangalia utengenezaji wa database yenyewe. Nitafungua control panel yangu kama inavyoonekana, then nita start Apache, alafu nita start na MySQL, alafu then nita click admin row ya MySQL, italodi kidogo, then itafunguka panel kama inavyoonekana kama tulivyo discuss video iliyopita. Alafu nitakuja sehemu hapa palipoandikwa new ama sehemu hii hapa ya juu ilipoandikwa database, nitabonyeza mahali hapo, then nitakuja sehemu husika ya kutengeneza database yangu kama tulivyo discuss kwenye video iliyopita. Hapa naweza nikatengeneza database kwa kutumia SQL, nitakuwa naandika SQL zangu ama nikatengeneza automatically kwa configure. Nitaandika database name yangu, let's say tutumie sample kama tunajifunza, yes, sample itatosha. Alafu utabonyeza palipoandikwa create. Baada ya hapo itaonekana upande wa kushoto mahali huku sample hapa inaonekana. Mpaka dakika hii ndani ya database yangu sample haina kitu chochote, ndio maana unaona hapa nikiclick nothing. Baada ya hapo nitakuja hapa nitengeneze table. Let's say labda table yetu tuite user, yes. Column 4, yes, tuziache aina mbaya, then nita create. Baada ya hapo hii ni table user kama inavyoonekana. Kwa hiyo nitakuja kutengeneza, nitatengeneza name, values na vingine vitakavyohusika ndani ya table user. Tukianza na ID ya kwanza, ID, then nitaipa auto increment kama kawaida, alafu value yake sitaandika, by default ibakie 11, alafu namba 2 let's say tuipe username, yes, username, alafu variable character, then tuipe 45, yes, alafu nakuja tuseme username, email, sio mbaya, variable character 50, yes, alafu tumalize na nini, na password, yes, alafu tuipe 70, yes. Baada ya hapo nitakuja ku save mahali hapo panapoonekana, nita save, italodi. Baada ya kutengeneza table yangu sample, ukija kwenye sample database name sample, sasa hivi unaona kuna table inajiita user. Na nikija kwenye structure mahali hapa kwenye structure unaona kuna ID, kuna username, kuna email na password. Let's say kuna row moja umeisahau ndani ya structure yako, either kama ni phone number, either inaweza ikawa lolote lile. Utafanya, utakuja hapa utahadi, either kama itakuwa ni row mbili ama tatu ama moja kama inavyoonekana hapo, utaiacha kama ilivyo, then hapo utakuja kuspecify unaihadi after nini. Hapa by default unaikuta ipo ile ya mwisho kabisa. Hapa nakwambia after password, maanake anamaanisha chini namba 4, maanake itakuwa namba 5. Kwa mfano kama wewe unataka after username, ukisha go hapo kahadi itaongezeka kulingana na mahitaji yako wewe. Kwa kuwa sisi hakuna haja ya kuadd kitu chochote kwa hii tulioitengeneza kulingana na mahitaji yetu iko sawa, then tutaachana nayo, tunaendelea na mambo mengine. Kitu kingine, ukishatengeneza database unaweza uka export. Maanake inamaanisha nini? Nikija hapa ku export.
Hakikisha kwanza kabla huja export, hakikisha kwanza upande wa kushoto huku umeselect database ambayo unataka ku export. Mfano sisi tumeselect database name ambayo inajiita nini? Sample. Alafu then tunakuja huku tunataka tufanyeje? Tu export. Manake tunaichukua tupate faili lake kwa ajili ya matumizi ya baadaye ama inaweza ikahitajika. Ukija mahali hapa nita click export. Itarudi automatically, itajidownload. Hii hapa inajiita sample.sql. Kwa hiyo faili hili utalikuta sehemu ya downloads. Ukienda kwenye downloads utalikuta faili hili. Operation nyingine ambayo tunaweza tukaifanya, ukishafungua hapa, ya kwanza ni structure, ya pili SQL, ya kuna kingine cha muhimu hapa, kuna operation. Let's say tukija hapa kwenye operation, hakikisha kwanza huo umeselect huko na nli database husika. Kwenye operation hapa kuna namna mbili, either ninaweza nikaselect database alafu ndo ukaifanyia operation, au nikaselect table alafu ndo nikaifanyia operation. Chochote utakacho kiselect, ukiangalia hapa kwenye URL mwishoni kabisa hapa inaonekana umeselect nini. Mfano hapa tumeselect user, hapa inaonekana. Kwa hiyo let's say tukiselect database nzima, tuna uwezo wa kuidrop database yote, na tukiselect table kama kule juu inavyoonekana, tunaweza tukaidrop table. Let's say tuselect table yetu ambayo ilikuwa ni user, alafu twende kwenye operation. Operation ukishuka chini hapa utakuta kuna kama kuna truncate, kuna delete from, kuna drop. Let's say sisi tunataka tu drop hii table user, kwa uta click tu drop, then uta press OK. Baada ya hapo utakuwa umeshaondoa kabisa table yako ndani ya database sample. Yamkini unahitaji kudrop database yote nzima, kwa hiyo unge select database husika then ukaja operation alafu ukaja drop. Okay. Then tunakuwa tumedrop database yetu mahali huko hautaiona tena. Sasa hapa tulikuwa tunaangalia namna ya ku-export, manake unaichukua, tuliangalia namna ya yes. Baada ya kuidrop ama kuidelete database yetu pamoja na table, tunakwenda kuangalia namna gani sasa nakwenda ku import. Kuna hiyo operation tulikuwa tujaizungumzia ya import. Ili sasa tu import, kuna namna mbili. Baada ya kuexport database yetu, ama unaweza ukawa na database yoyote ile, utakachokifanya utakuja mahali hapa import, then ukisoma maelezo amekwambia file may be compressed kama kwa extension hizo au all uncompressed. Kwa utafuatisha maelekezo kama yalivyoandikwa hapa, alafu uta choose faili lako kwenye location husika ambapo umeliweka, alafu utafanyeje? Baada ya hapo utashuka chini hapa, uta click import. Hiyo ni mojawapo ama step mojawapo ya kuimport database yako pamoja na table zake. Ukiachana na njia hiyo, mwingine anaweza akatumia njia ya SQL. Mfano njia ya SQL itakubidi kwanza uitengeneze database yako, ama unaweza ukaiandika moja kwa moja. Mfano ilikuwa inajiita sample. Sample. Baada ya kuitengeneza kama kawaida, itakuwa haina kitu chochote. Nitakachokifanya, nitakuja kwenye faili langu la downloads. Yes, nitakuja download, nitaikuta sample hapa.
Then nitaifungua. Itategemeana na wewe kwenye kompyuta yako kuna umeruhusu ifungukia kwenye nini. Hapa imefungukia kwenye Visual Studio Code. Kwa hiyo inaonekana kama hivi, hizi ndo nilizo export kule. Kwa hiyo inatuonyesha moja kwa moja ina table users na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitaicopy yote, Control A, Control C, then nitaicopy, alafu nitarudi kule kwenye database, nita select database, alafu nitakuja SQL, nita ipaste, alafu then nitago. Hii ni njia mojawapo ambayo inakuwa ni simple na haraka zaidi. Pia una uwezo wa kulitengeneza faili lako likaa kama zip folder then uka-reimport kama tulivyoona hapo nyuma. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye sample tutajikuta tayari table yetu imesharudi, na hata ukija kuangalia kwenye structure yake, yes, ukiangalia kwenye structure utakuta inaonekana kama hivi, umeona, kama ya awali. Kwa hiyo ni hivyo. Pia operation nyingine unayoweza ukatumia mahali hapa ni design. Umeselect database yako, then ukija hapa mwishoni kabisa utakutana na neno imeitwa designer. Sasa designer inategemeana na ukubwa wa project yako. Kama kutakuwa na table zaidi ya moja, ukija hapa kwenye designer utaweza kuziona table zako na namna zilivyo linki. Pia una uwezo wa kuchukua kuimove sehemu yoyote. Kwa hiyo ukija kwenye designer utaweza kuziona table zako zote ndani ya project yako husika. Asante kwa kunitazama kwenye hii video. Nafikiri sasa hivi utakuwa na uwezo wa kutengeneza database pamoja na table, kudrop pamoja, kuexport, kuimport pamoja na kuimport as SQL. Asante. Nifuatilie video inayofuatia, tunakwenda kuangalia matumizi ya password, kuconfigure password ndani ya xampp na mambo kama hayo. Asante.